Uhuru Kenyatta akifanyia mabadiliko masuala kuhusiana na ushuru wa asilimia 16 ambao ulipelekea bidhaa za mafuta kuongezeka na hatimaye gharama ya maisha kupanda. Asilimia hiyo imepunguzwa kutoka 16 hadi 8. Wakenya wengi wakampongeza hata kumshukuru, lakini Enoch Sikolia, pengine utufahamishe mengi kwamba ni mapendekezo tu aliyotoa Rais Uhuru Kenyatta, lazima afikishwe bungeni kupitia aidha hoja ama mswada, hususan ukikumbuka kwamba wikendi nzima hii nafikiri Wakenya wengi walitarajia kwamba bei ya mafuta ingeshuka, lakini haiwezi kushuka kwa sababu lazima kuwe na mswada ambao utapitishwa bungeni.
Nilikuwa nataka kukuuliza hayo hayo.
Nafikiri sikukosea Enoch Sikolia, ni lazima kuwe na mswada ama hoja kama ilivyopitishwa ile awali iliyopelekea asilimia 16 kuanza kutekelezwa. Ndivyo ama sivyo?
Nimrod, kwa ufupi tu ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta aliweza kurejesha mswada wa fedha bungeni. Mswada huo unaambatana na mapendekezo ambayo aliweza kutoa. Kumbuka kwamba aliweza kukataa ule mswada hadi wabunge waweze kujadili mapendekezo ambayo aliweza kutoa. Ndani ya mswada huo kulikuwa na kipengee ambacho kiliweza kusitisha utekelezaji wa asilimia 16 ya ushuru kwa bidhaa zote za mafuta, na hivyo Rais Uhuru Kenyatta akaweza kutoa pendekezo. Pendekezo lake la kwanza lilikuwa ni kwamba VAT kwa mafuta na bidhaa zote za mafuta iweze kupunguzwa hadi asilimia 8. Na hivyo ni baadhi tu ya mapendekezo. Kuna mapendekezo mengi na wabunge sasa hapo kesho wanafaa kujadili na kuweza aidha kukataa mapendekezo ya rais, na hivyo basi mswada huo uweze kurejea kwa rais ukiwa vile walivyopitisha hapo awali. Lakini kwamba muhimu ni kwamba lazima wawe wabunge 233. Hiyo ni asilimia ama theluthi mbili ya wabunge wote bungeni waweze kusema kwamba la, bwana rais, hatuwezi kuidhinisha mapendekezo yako, lazima mswada huo utie saini vile ulivyo, vile tulivyoupitisha. Ni kibarua kigumu. Kumbuka kwamba leo hadi kesho sasa rais amesalia tu na masaa kadhaa kuweza kuwashawishi wabunge waweze kuunga mkono mapendekezo yao, mapendekezo yake. Baadhi ya mapendekezo mengine ambayo tutaweza kuzungumzia tu ama tunaweza kujadili hapa ni kwamba rais anapendekeza kwamba karibu bilioni 8 ya pesa zilizotengewa ujenzi wa barabara zilizoharibika wakati wa mvua nyingi lazima pia ziweze kupunguzwa. Kuna karibu bilioni 3.8 ambazo ni pesa za hazina ya usawa ambazo zilitengewa maeneo ambayo yalitelekezwa kwa muda mrefu kama Mandera, Wajir, Turkana na mengineyo mengi. Alafu kuna bilioni 5 ambazo zilikuwa zimetengewa bunge kuweza kuendeleza miradi kadhaa katika muhula huu ama mwaka huu wa kifedha, na kuna bilioni 1 ya pesa ambazo zimetengewa kununua gesi ambayo ni ya nafuu kidogo. Alafu kuna bilioni 2.6 ambazo ni za usambazaji umeme katika maeneo ya mashambani kule ambazo ni bilioni 2 nilivyosema nukta 6. Lakini kumbuka kwamba wabunge hawajapata tuseme ule mswada kutoka kwa rais pamoja na mapendekezo yote ambayo bila shaka yanaangaziwa na wabunge, na kuna baadhi ya wabunge ambao wanasema kwamba huenda baadhi ya mapendekezo ama kuna pendekezo ambalo rais huenda ameweka pale la kuweza kupunguza pesa za hazina ya ujenzi wa maeneo bunge, yani CDF, na hivyo basi hapo kuna kiwewe fulani. Wabunge wanasema kwamba iwapo pesa hizo zitaweza kupunguzwa, bila shaka hawataweza kuonekana kule mashinani. Wanasema kwamba hizo pesa zimeweza kusaidia katika ujenzi wa shule, ujenzi wa barabara katika maeneo bunge, na hivyo basi zikiondolewa, basi kuna tashwishi, kuna shida ambayo itatokea, na hivyo basi huenda iwapo wataweza kupata mapendekezo hayo yote siku ya leo. Nimeweza kuarifiwa kwamba kabla ya saa 9 leo bila shaka kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Aden Duale na spika wataweza kupata ujumbe kamili kutoka kwa rais na maelezo yote kuhusiana na mapendekezo ambayo Ikulu inataka bila shaka wabunge waidhinishe. Lakini nilikueleza kwamba ni kibarua kigumu na rais ana leo hadi asubuhi kuweza kuwashawishi. Weekend tuliweza kuona kwamba wabunge wamegawanyika, lakini wengi wao wanasema kwamba hawataunga mkono mapendekezo ya rais, wakisema kwamba wanataka VAT yote iendelewe iwe sufuri Kusiwe na VAT kwa bidhaa zote za mafuta. Ni kibarua na tunasubiri.
Sasa Sikolia, ukiwa bado unazungumzia suala hilo, manake tunaona kwamba wabunge hao haswa ni wale wa mrengo wa NASA, wanataka kuwe hakuna ushuru kabisa, yani iwe zero rated. Iwapo wataungana na kusema kwamba hawakubaliani na hatua hii ya rais kupunguza hadi 8%, ni kipi ambacho kinatarajiwa kushuhudiwa?
Naam, kueleza tu kwa ufupi ni kwamba iwapo wataweza kushinda, yani wapate wabunge 233 waweze kukataa mapendekezo ya rais, bila shaka rais hatakuwa na budi ila tu kuweza kutia saini mswada huo wa kifedha wa mwaka 2018. Kumbuka kwamba kwa sasa rais ndio mwenye nguvu kurejesha haya mapendekezo. Wasipofikisha 233 basi mapendekezo ya rais yatakuwa yana uzani zaidi, na iwapo watafikisha 233 kulingana na katiba, kulingana na sheria, basi watakuwa na uzani, na hivyo basi mswada huu utarejea kwa rais ili aweze kutia saini, na inamaanisha kwamba nyongeza ya mafuta na tuseme asilimia 16 ya ushuru kwa bidhaa zote za mafuta bila shaka itakuwa imesitishwa hadi mwaka wa 2020.
Naam, ni mwanahabari wetu Enoch Sikolia.